Psalms 147 mstari ni wa 3. Psalms 147 mstari wa 3. Nasema hivi: huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Baba, ni kwa jina lako Yesu na kushukuru Mfalme kwa wema na ukuu wako. Asante Kristo, ni kwa ajili ya neno lako. Kiomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja, nikijua Bwana neno lako Mungu wa majeshi lina kusudi. Naomba Bwana mapenzi yako yatimie kupitia neno lako. Sema na watu wako Bwana. Nikijua kuna wengi wako mahali hapa, wengi wamekwazika ndani ya mioyo yao, wamejeruhiwa, na kuita Mungu wa majeshi mfalme wa ajabu, enda ukaponya majeraha yao, ukaweze kuwapa raha mioyoni mwao. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Mtumishi wako nitumie jinsi upendavyo. Kila roho ya kuchanganyikiwa naifunga na kuikemea kwa jina lako Yesu, kuita Bwana majeshi tawala tamalaki. Roho Mtakatifu wa Mungu uweze kuhudumia kila mmoja. Kwa jina lako Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri mahali ulipo. Amen. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe kinasema Mungu akuponye jeraha zako. Mungu akuponye jeraha zako. Nilikwambia hivi, mara nyingi unaweza ota, unaweza pata mtu akiwa kwa ibada, uone mtu analia. Unaweza ukaona mtu analia kwa ibada, ukafikiria tu ni kawaida. Lakini ujue kuna watu huwa naumia kimya kimya. Na ndio maana huwa tunakuja kwa ibada ndio tuweze kuimimina mioyo yetu mbele za Mungu, ili aweze kuponya jeraha zetu, ili aweze kuiponya mioyo yetu. Amen. Sasa jeraha, nilikwambia kuna jeraha ya kimwili na ya kiroho. Amen. Kuna jeraha ya kimwili na ya kiroho. Jeraha ya mwili na ya kiroho. Na kila jeraha huwa inaacha alama. Kila jeraha huwa inaacha alama maishani mwetu. Iwe ni jeraha la kimwili, iwe ni jeraha la kiroho ama la moyoni. Ukishapona huwa inaacha alama. Kama kuna mahali ulijeruhiwa ukiwa mtoto mdogo, kama kuna mahali ulijeruhiwa, bali na kwamba ile kidonda ilikuja ikapona, lakini iliacha alama. Wangapi tuko pamoja? Na ndio maana kila alama iko na historia yake. Kila alama uko nayo. Kila alama iko na historia yake. Mimi hapa kwa mgongo niko na alama kubwa sana hapa kwa mgongo. Hapa. Hata watu wangu wakitaka kunijua, naweza tu angalia alama kwa mgongo. Nilipokuwa mtoto mdogo, ndio nimekwambia kila alama inakuwa na historia yake. Nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tuna swing. Tulikuwa tuna swing. Yaani kulikuwa na miti ilikuwa imepandwa kwa mpaka ya ile shamba yetu. Kuna miti ile inapandwa kwa mpaka. Sasa tumefungilia kamba kwa hii mti na hii mti nyingine. Tuna swing. Alafu pale katikati kuna mti ilikuwa imekatwa. Alafu katika ile hali ya kupasua pasua kuni, ile iliyobakia pale ikawa ni shapo namna hiyo. Na unaona sisi tumefunga kamba kwa hii mti na hii nyingine. Hapa chini ndio kuna hiyo kipande ya mti imekatwa. Alafu ile kwa sababu ya kupasua pasua kuni imebaki pale iko shapo namna hiyo. Sasa ikawa ni tani yangu ya kuswing. Nilipokuwa na swing namna hiyo, bahati mbaya ile kamba ilikatika, niliangukia ile kipande ya mti. Nilidungwa kwa mgongo. Hata mama yangu alikuwa anafikiria stori zangu zimeishia hapo. Bahati ya Mungu ile mti haikugusa spinal cord. Labda singekuwa hapa leo. Hapa niko na alama kubwa sana. Bali na kwamba ilipona, iliacha alama kwa mgongo. Na hiyo alama iko na historia. Ndio maana nakupea historia ya hiyo alama yangu. Kwa mguu pia niko na alama nyingine, pia iko na historia yake. Ilipokuwa mara yangu ya kwanza kujifunza baiskeli, kuendesha baiskeli, ile pendo ya baiskeli, ile pendo ilikuwa imetokana. Sasa katika ile hali ya kuendesha ile baiskeli, ile pendo ilikuja ikanigonga, kanidunga hapa. Kwa hivyo hapa pia niko na alama hapa. Kwa hivyo kila alama iko na historia yake. Hata wewe pia najua kwa mwili wako uko na alama. Na kila alama iko na historia yake. Amen. Ukiangalia kila mtu kuna ile shindano tulikuwa tunadungwa. Ni mkono hii ama nyingine? Kuna shindano tulidungwa kwa mkono. Hiyo shindano hata ulikipona huwa inaacha alama. Kwa hivyo kila mtu anakuwa na hiyo alama. Ngapi tuko pamoja? Kwa hivyo kila alama iko na historia yake.
Bali na kwamba ulipona ile jeraha, bali na kwamba ulipona ile jeraha ikaacha alama, na hiyo alama huwa inakukumbusha ilitokana na nini hiyo alama. Sasa vile vile hata katika majeraha ya moyoni, hata tukishapona huwa inaacha alama maishani mwetu, huwa inaacha alama maishani mwetu. Na ndio maana unaweza ukaona mtu aliyekutendea labda jambo baya, iwe ni mjomba yako, iwe ni dada yako, ukishamuona anakukumbusha jinsi alivyokutendea. Bali na kwamba alikutendea yale maovu akaumiza moyo wako na ikafikia mahali ukaendelea na maisha, lakini unapomuona anakukumbusha ile alama aliweka maishani mwako. Unipungie mkono, tunaelewana. Na ndio maana niko hapo mchana wa leo nikiomba Mungu aweze kuponya hizo jeraha. Labda huko mahali hapo umeumizwa moyoni mwako, hata labda sasa hivi naongea na wewe moyoni mwako bado unasononeka, umejeruhiwa moyoni mwako, kuna mtu amekukwaza moyoni mwako, unasikia unaumia. Na ndio maana Mungu anasema kupitia ujumbe ya kwamba ataponya jeraha zetu. Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo ukiangalia kati ya jeraha ya moyoni na jeraha ya mwilini, utakubalia na mimi ile jeraha ya moyoni inakuwaga chungu kuliko ya mwilini. Narudia tena, jeraha ya moyoni inakuwaga chungu kuliko ya mwilini. Ni afadhali mtu akujeruhi kwa mwili, akugonge, ukuwe na jeraha itoke damu, kuliko mtu akujeruhi moyo. Kama naelewa sasa kile nasema. Hakuna uchungu mkali ama uchungu mbaya kama uchungu wa moyoni, ule uchungu wa moyoni. Na ndio maana wengi wanajinyonga. Wanafikiria wengi wanajinyonga kwa sababu ya jeraha ya mwilini. Mtu hawezi jinyonga kwa sababu ya jeraha ya mwilini. Wengi wanajinyonga, wanajitoa uhai kwa sababu ya jeraha ya moyoni. Ndio maana wengine mpaka wanauana kwenye ndoa. Mtu anaenda na uwa mchumba kwa sababu ya ile jeraha. Inakuwaga chungu. Hakuna jeraha iko na uchungu kama jeraha la moyoni. Afadhali mtu hata akuumize mwili, akujeruhi mwili, kuliko akujeruhi moyoni. Unipungie mkono. Amen. Vile vile utakubaliana na mimi, kati ya jeraha ya mwilini na jeraha la moyoni, ile jeraha ya moyoni inachukua muda kupona. Hii jeraha ya mwilini inaponaga haraka. Jeraha ya mwilini huwa inapona haraka, lakini ile jeraha ya moyoni huwa inachukua muda. Saa zingine huwa inahitaji mbingu iweze kuingilia. Saa zingine huwa inahitaji uende ukatafute counseling ndio ile jeraha ya moyoni iweze kupona. Ile jeraha ya moyoni huwa inachukua muda kupona. Hii jeraha ingine unaosha na deto, unaosha na nini, unafungwa bandage, unaweka dawa, inapona hata baada ya wiki moja. Kama hapa, si unaona hapa niko na jeraha hii. Ya, unajua mimi napenda kulima mimi. Unaona hii? Hii ni jeraha. Hii. Kuna panga nilikuwa natumia shambani. Sasa hiyo katokea namna hiyo. Eh? Sasa unaona ishapona hiyo. Ishapona. Hii ishapona. Lakini jeraha ya moyoni, jeraha ya moyoni inachukua muda kupona. Jeraha ya moyoni inachukuanga muda kupona. Amen. Unipungie mkono watu tunaelewana. Amen. Labda unaweza ukawa mahali hapa, lakini kuna mtu alikujeruhi mwaka jana, kuna mtu alikujeruhi miaka 5 iliyopita, lakini ile jeraha bado haijapona. Bado haijapona. Inaweza ikawa labda ni baba yako mzazi, kuna kitu alikufanyia hukufurahia. Labda ni sister yako alikufanyia kitu hukufurahia. Labda ni kule kazini kuna mtu alikufanyia kitu hukufurahia. Moyo wako ukajeruhiwa, na unakuta mpaka saa hii ile jeraha yako ya moyoni bado haijapona. Maana ile jeraha ya moyoni huwa inachukua muda kupona. Saa zingine huwa inahitaji mbingu iweze kuingilia kati ndio ile jeraha ya moyoni iweze kupona. Amen. Unipungie mkono kama unanifuatilia vizuri. Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ukiangalia mara nyingi jeraha ya moyoni huwa inasababishwa na watu wa karibu na sisi. Jeraha ya moyoni mara nyingi inasababishwa na watu walio karibu na sisi. Aidha mke wako, mume wako, mzazi wako, inaweza ikawa ni mjomba, inaweza ikawa ni dada yako. Mara nyingi ile jeraha ya moyoni huwa inasababishwa na watu wa karibu na sisi. Kuna dada alikuwa ananitolea ushuhuda ndio nikapata ujumbe. Kuna dada alikuwa ananipa ushuhuda ndio nikaweza kupata huu ujumbe. Dada aliniambia hivi, yeye alikuwa amebahatika sana, Mungu kamjalia neema, akaolewa na jamaa. Jamaa tu ako na pesa. Unajua kuna watu wako sawa. Kuna watu wako sawa. Sasa dada alikuwa amebahatika kabisa, kapata mtu kabisa ako sawa. Alafu yule dada ako na dada yake mdogo. Dada yake mdogo. Sasa wakati dada yake mdogo alipomaliza college, akaonelea ni vyema aje akaekae kwa nyumba yake akitegea tegea aweze kupata kazi. Hebu sikiliza vizuri. Unajua mambo mengine huwa inatendeka ndio pia na sisi tuweze kujifunza. Mambo mengine inatendekea mwenzako ndio iwe funzo kwako. Unipungie mkono tunaelewana. Maana ni vizuri kujifunza na wengine. Maana itakuwa kitu kibaya, wewe uko mbele yangu, wewe uko mbele yangu, tunatembea tunaelekea hivi. Kule mbele nione umetumbukia kwa shimo, alafu mimi bado naendelea na hiyo safari. Vile vile nikuje nitumbukie. Itaonekana mimi sina akili. Natakiwa nijifunze, mbona huyu ameanguka kwenye hiyo shimo? Nijue kuna shimo yuko huko mbele. Kwa hivyo mambo yale yanatendekea mwenzako inatakiwa iwe funzo kwako. Amen. Sasa yule dada akaona huyu dada yangu mdogo vile alimaliza college hajapata kazi, si akuje tu tukae naye hapa akitegea tegea aweze kupata kazi, maana hapa kila kitu iko sawa. Kama unataka kwenda kuona kitu gani inaendelea, unaweza enda huko. Sisi tuko kwa neno. Wangapi wanataka kwenda kuona nini inaendelea? Nani? Nani anataka kwenda kuona nini inaendelea huko? Nikupe ruhusa. Sasa yule dada akamchukua dada yake kutoka ushago, akamleta hapa mjini. Na unasikia yeye ameoa. Yeye ameoa. Alafu anamleta dada yake anayemfuata. Yule dada yake anayemfuata anamtoka nyuma. Akamleta kwa nyumba yake. Na unajua mabinti wa leo vile walivyo. Unaelewa mabinti wa siku hizi vile walivyo. Kujipondoa sana sana kwa sababu hakuna kazi anafanya sasa. Akishinda pale kwa nyumba, kazi yake tu ni kujipondoa, kujipakapaka marangi, anajirebesha, eh? Kama ni hii nyuzi anakata hizi nyuzi, anaweka zingine za penseli hivi, eh? Kama ni hii mdomo anapaka rangi nyingine huku, eh? Na yule dada yake ama yule dada mkubwa, yeye anafanya kazi na mumewe pia ameajiriwa anafanya kazi. Kwa hivyo huyu dada ndiye anashinda pale kwa nyumba, ndiye amekuwa kama maid pale kwa nyumba. Sasa unajua mara nyingine wanaume kuna vitu huwa inawavutia. Mwanaume akiona kitu ambacho sio kawaida anataka ajue zaidi. Na ndio maana huwa nakwambia hivi dada, hakuna haja hata uvae manguo ya aibu aibu. Hakuna haja uvae mavazi ya aibu aibu. Hawa wanaume vile wameumbwa, wanaume vile wameumbwa. Hata uvae gunia, hata uvae gunia. Kuna mwanaume tu siku moja itafika anataka kujua ndani ya hii gunia kitu gani inakuwaka ndani ya hii gunia. Ndio nakwambia hakuna haja ujisumbue tu unavaa mavazi ya aibu aibu. Sasa ilifikia mahali yule mwanaume akaanza kuvutiwa na yule dada mdogo. Akaanza kuvutiwa na yule dada mdogo. Ndio maana huwa nakwambia mama, kama umeolewa mama, ni vizuri saa zingine unakuwa makini. Ni vizuri kwa ile nyumba yako unaweka mipaka. Hata iwe ni dada yako, hata niwe mfanyakazi, ni vizuri kwa nyumba yako unaweka mipaka. Unamwambia hata kama wewe ni dada yangu lakini hapa usipite. Amen. Amen. Ni vizuri unaweka mipaka hata kama ni dada yako. Unamwambia hapa usipite hata kama ni dada yangu. Sasa unakubali ati kwa sababu ni dada yako mpaka naingia bedroom. Mpaka naingia bedroom. Kwa sababu ni sister yangu, hakuna shida hata akiingia kwa. Shauri yako, utajikaranga kwa mafuta yako kama nguruwe, nakwambia. Shauri yako. Ujue hiyo dada yako ni mwanamke tu kama wewe. Kile kitu amekosa tu ni mume wa kumuoa. Alafu namwachilia mume wako. Na unajua kina dada wa siku hizi vile walivyo wachokozi.
Kina dada wa siku hizi unakuta tu anaingia bathroom, hataki kuvalia nguo huko, anataka atoke huko amejifunga karesho peke yake karesho, alafu anataka apitie huko, labda room yake iko huko, bathroom ndio hiyo, apite hapo mbele ya mzee wako, hapo mbele ya mzee. Hata kama mzee alikuwa anasoma gazeti, kwanza anaangalia. Na wewe dada ama wewe mama mwenye boma, wewe mama ndiye mwenye boma, unaona hii tabia, hata kama ni dada yako namwambia kuanzia leo hiyo tabia ukome. Kama ni nguo valia huko, sitaki kuona hiyo tabia tena hapo. Unaiachilia tu namna hii. Haya, kesho kwa sababu umempa nafasi, yeye anaendelea kuchokoza mume wako, anaendelea kuchokoza mume wako, ndio ifikie mahali mume wako anaanza kukompea wewe sasa na yeye. Aanze kukopea sasa huyu dada mkubwa na huyu mdogo. Sasa anataka akumpe kompe, anakupea kompe sasa kama huna habari. Sasa vile mmempa nafasi, kesho yeye analetea mume wako chai. Tena unakuta akileta ile chai kwanza, kwa sababu yeye anajua ni kuchokoza na chokoza mzee. Hii blouse vile anavaa siku hizi, maembe maembe imefunikiwa nusu. Alafu hapa katikati kumeachwa mfereji. Anataka akuje hivyo aletee mzee wako chai. Mzee analetewa chai pale. Na unajua matajiri ni wataalamu. Wanakuwa wastaarabu sana. Wanakuwa wastaarabu sana. Analetewa chai pale haina sukari. Anawekea sukari pale. Sasa dada anataka mpaka awekee mzee wako amwekee sukari. Amekaa pale. Ameshaleta chai. Namwambia, baba nani, chai ndio hii. Kuliko aweke chai aende, yuko pale. Nikuwekee sukari. Chiko ngapi? Moja moja imekutosha. Kumbe anataka mpaka adraw attention ya mzee, mpaka wakati mzee atainua macho namna hii amwambie mbili imetosha. Mzee anaangalia ile kifua imefunikwa nusu nusu, anaanza kunaswa na ile. Kesho mtatoka mnaenda kazini na mzee anajifanya kuna kitu amesahau kwa nyumba. Sasa yule dada alifanyiwa namna hiyo, uamini ukose kuamini. Yule dada alifanyiwa namna hiyo. Ikafikia mahali wanatoka na mzee wanaenda kazini. Kumbe mzee akifika kule huwa anajifanya kuna shughuli nyingine anaenda, kuna kitu amesahau kwa nyumba, kumbe sio kitu amesahau. Anarudi kwa yule dada mdogo. Anarudi kwa dada mdogo. Iliendelea namna hiyo bila yeye dada kujua. Unajua saa zingine sijui kina mama, sijui mnakuwa namna gani. Ndio maana nakwambia mama, weka mipaka, weka mipaka mama. Weka mipaka. Hata kama Mungu amekubariki kuna mfanyakazi, weka mipaka kwa hiyo mfanyakazi. Mwambie kwa bedroom huko sijakupa ruhusa. Kazi ya kuandalia mzee chakula hiyo ni yangu. Wewe tengenezea watoto, mambo ya mzee niachie mimi. Sasa unaachia mpaka mate, unamwachia dada yako mdogo ndiye anatengenezea mzee wako chakula. Na unajua wewe labda hata hujui namna ya kupika chakula. Unajua kuna wengine hapa mpaka ni wamama. Hajui kupika chakula mpaka wale wengi hawajui kupika chakula. Wengine hapa wakupikia kwanza sukuma, utashangaa na ile sukuma. Kwanza sukuma inakatwa katwa kubwa kubwa kama masikio ya sungura. Kubwa kubwa. Ile nyanya inakamatwa mara mbili nyanya, hata ioshwi mara mbili huwa nawekwa pale. Dania, kitunguu, chumvi yote pamoja. Alafu ndio huyo anakimbilia ile kikombe kubwa kwa mtungi. Anaweka kikombe ya kwanza huwa, ingine huwa. Mpaka unamuuliza mama, kwani kuna nini? Supu. Supu? Si umeharibu? Sasa unakuta labda ameenda kitchen,